Jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Habarini za saizi. Tunaendelea kupeana elimu ya nguvu za asili. Nini maana ya nguvu za asili? Nguvu za asili ni kutumia vile tulivyojaliwa, iwe mitishamba, iwe matunda, iwe vitu tofauti tofauti au vitu mbalimbali tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kila siku nasema, tukisema nguvu za asili au tunapotumia dawa mitishamba, sio kwamba ni ushirikina. Kwa hiyo siku ya leo nataka nikuelekeze nguvu ya asili ya hii, na imani kila mtu anajua hii ni nini. Kama hujui, basi nataka nikuelekeze, hizi zinaitwa karafuu. Hii karafuu ni dawa kubwa sana. Hii inaitwa karafuu. Tumia karafuu utanishukuru. Mpenzi mtazamaji, karafuu ina faida nyingi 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 nyingi. Mara nyingi watu wanazitumia katika kiungo, kinakuwa ni kiungo kwenye chai, lakini pia karafuu inatumika kama dawa ya presha. Lakini pia hii karafuu kutumika kama dawa ya presha, lakini kuna mafuta pia ya karafuu. Mafuta haya ya karafuu yanakuwa yana kazi kubwa sana kwenye mwili, yana kazi kubwa sana katika mambo ya vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye mambo ya mambo tofauti, mambo tunasema mambo ya giza. Ina maana kama vile mtu kakutupia uchawi, kakutupia nuksi, kakutupia mikosi. Kwa hiyo ukitumia hii itakuwa ni nzuri. Lakini naendelea kuwaelekeza ndani zaidi kuhusu karafuu. Mtu asiyejua karafuu, karafuu mpenzi mtazamaji, hii ni dawa kubwa sana. Ni dawa kama unasumbuliwa na ndoto mbaya, kama unasumbuliwa na wachawi, unapokuwa na karafuu nyumbani kwako utambue wachawi watakuogopa. Kwa nini nazungumza wachawi watakuogopa? Kwa sababu hii karafuu, mpenzi mtazamaji, kwanza karafuu ni dawa kubwa sana. Karafuu ni dawa kubwa, ninapokuambia ukifanya hivyo utanishukuru. Kama ni mtu unaota sana ndoto mbaya, chukua hii karafuu itwange. Utakapoitwanga iloweke kwenye chupa ya maji kama hii. Utakapoiloweka kwenye chupa ya maji kama hii karafuu, usichemshe hivi ilivyo, itwange iloweke kwenye chupa ya maji kama hivi. Kila siku inapofika saa 12 kamili, chukua hii dawa yako ya karafuu, changanya kwenye maji yako, nenda kaoge, kisha nyingine kunywa. Kunywa mara tatu. Kunywa wakati umetoka kuoga, kunywa inapofika saa 2 kamili, kunywa na wakati wa kwenda kulala. Unapokwenda kulala basi kunywa karafuu. Mpenzi mtazamaji, utanishukuru. Hii karafuu ni dawa kubwa sana. Kama kuna mtu alikuwekea hata kwamba atakutupia kisiri mbaya, atakutupia maradhi, atakutupia mikosi, basi utakapofanya hivyo utaona mtu yule hatakuweza na atakuogopa, atakuita wewe mchawi. Tumia nguvu ya karafuu, tumia nguvu ya asili, tumia nguvu hizi za asili, si uchawi, lakini hii ni mitidawa na hii ni mimea. Utakapotumia ndugu yangu utanishukuru. Kinga tunazo sisi majumbani kwetu, lakini pia hii karafuu pia, kama unaona kwenye mambo yako ya biashara yako, unafanya biashara lakini pesa hupati, unapata pesa lakini haikai, utambue kuna mrija wa chuma ulete ambao umeleketewa. Sasa hii karafuu kuna namna ambayo inatakiwa kuifanya. Sasa uichanganye na baadhi ya vingira ili uweze kukomesha hiyo chuma ulete. Sasa mpenzi mtazamaji, leo nilikuwa nakupa nguvu ya asili ya karafuu, namna gani unaweza kujipa kinga, namna gani unaweza kudhibiti wabaya wasiweze kukuchezea kwenye mambo yako ya nyota, kukutupia maradhi katika mwili wako. Ukilala umeamka mwili umechoka, ukilala umeamka maumivu kwenye mwili, utambue wabaya wanakusumbua. Kwa hiyo unapokusikia hali hiyo, basi naomba utumie karafuu, itaweza kukusaidia sana. Lakini usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo kwa namba zangu 07 12 94 44 34. Usiache kusubscribe chaneli yangu au chaneli yetu ya Mama Kavumo. Usiache kulike na kukomenti. Tuko pamoja familia ya Mama Kavumo. Tutaendelea kuelekezana vingi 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 vingi. Hii siku ya leo nakupa nguvu ya karafuu. Mtu yoyote, sehemu yoyote, nchi yoyote, kama kuna karafuu, basi utakapoitumia utaona mambo yako yatakwenda vizuri. Karibuni sana, karibuni sana, tuko pamoja.